Naam, karibu tena mtazamaji.
Mtazamaji, kufuatia maandamano ya hapo jana, wezi waliwavamia wakazi na kuwapora na pia kuwavamia nyumbani katika mitaa mbalimbali ikiwemo Kayole, Jamhuri, Donholm na Pipeline hapa jijini Nairobi.
Na mtazamaji, wezi hao pia wanaarifiwa kuwahangaisha wakazi asubuhi ya leo.
Na sasa Ben Kirui anatupa taswira kamili katika mtaa wa Kayole. Ben Kirui, ni mtaa ambao ulikuwa na hali ya taharuki hadi kufikia usiku. Je, kwa sasa iko vipi na watu labda ni wangapi ambao walikuwa ni wenye kuvamiwa?
Naam, Hassan, ni wafanyi biashara wengi sana hapa ambao walivamiwa usiku wa kuamkia leo. Ilikuwa takriban ama kitu saa 2 hivi ambapo wahuni hao walifika hapa na kushambulia maduka kadhaa hapa. Hapa niko na baadhi ya wafanyi biashara ambao wanasema walipoteza kila kitu, manake hao wahuni walipofika hapa walifagia kila kitu hapa. Niko na Elizabeth hapa ambaye anahudumu katika mtaa huu wa B Center. Ningependa tusikie kutoka kwake atuambie ni kipi ambacho aliweza kupoteza. Tuambie majina yako kwanza na pole kwa msiba.
Naitwa Elizabeth Wanjiru. Jana around saa 1:30 tulipigiwa simu na tukaambiwa kuna shida B Center, so hatungeweza kukuja kozi hata hakuna magari ama nduthi zilikuwa zinafika mahali hapa. So around 9:30 ndio tukafika, tukapata milango za duka zetu zimevunjwa, kila kitu hakuna. So sijui, hatuna amani katika hii nchi yetu ya Kenya. Na kama ni maandamano, wafanye tu maandamano kwa amani, lakini kuvunja duka, ile duka yenye nimechukua loan, nimekelea pale, at least niendeleshe maisha yangu, inaniuma sana.
Duka lako labda ulikuwa unauza nini na walichukua nini?
Nauza duvet, na deal na hoodie na deal na jacket. Chuma hiyo hiyo laini yote hii ya B Center mpaka Jacaranda, magari zimechomwa, Davana imerushwa mawe kila mahali, hakuna amani. So tunashindwa, duka zetu tutakuwa tunabeba tunaenda nazo kwa nyumba ama tutakuwa tunafanya nini? Kwa nini wana huruma? Kwa nini wanatuangamiza sisi kama sisi, yani wale watu wenye wako chini sana? So mi sioni ikiwa sawa.
Naam, na pia ulikuwa unasema kwamba ulikesha hapa ukilinda mali ambayo ilibaki.
Kesha hapa ni kwa sababu askari walikuja baadaye, so wakiokoa gari ilikuwa hapa inachomeka, baiskeli zilikuwa zinaibiwa hapa, wakajaribu kutusaidia tu. So tujalala kutoka jana saa 3:30 tumelala B Center. Hivyo tumesimama uone at least hata kama unaweza save ile kitu wameiacha. Duka ziko empty. So nashindwa, hii ni maandamano ama ni wizi? Tutaelekea wapi sisi wenye hatuna nguvu?
Naam, Lulu na Hassan pia kunayo mmoja pia hapa ambaye aliathirika na wizi huo ama uvamizi huo. Tuambie jina lako na uliweza kupoteza nini?
Sa naitwa Kelvin Mwangi. Mi nakuwa na kibandaski hapa. Round 1 walibomoa kibandaski yangu nikajenga. Kwanza nilichukua loan, nikaenda nikajenga pale kibanda. Sasa nime lost everything, hata nashindwa niseme nini. Nashindwa hii gava itatuokolea. Hata leo tulikuwa tunashindwa tupeleke hii mambo yote tutapeleka wapi? Karao walikuwa na hepa. Si tulikesha pale usiku mzima ndo wasichukue mambao zetu.
Naam, pole sana. Mwanadada hapa mmoja wa mwisho, Lulu na Hassan, tuambie jina lako na unahusika na biashara gani na walichukua nini?
Oh, mi naitwa Danti Versatile. Najua mi si mgeni Royal Media juu mi ni msanii na nakujanga huko sana. Na nasikia uchungu juu mziki itulipe, alafu ile hustle kidogo tunapata mnarudi mnaharibu juu ya maandamano. Hii si maandamano my dear, ilikuwa ugondi tu. Watu walikuwa wanakuja kutuibia.
Uliibiwa nini?
Shop yangu iko empty, nauzanga maluk. Hakuna kitu kwa shop yangu hata moja. So ni kama watu walikuwa wameplan tu venye watafanya juu wameiba kila kitu area. The next shop to my shop wameiba freezer, kila kitu. If you were there maybe hata tungekuwa hai sahi. But hatujalala, tumelala kwa hizi stage.
Naam, asante sana na pole kwa hilo. Lulu na Hassan, hao tu ni baadhi ya wafanyi biashara hapa ambao wanasema kwamba waliweza kupata hasara kubwa kutokana na uvamizi huo ambao ulitokana baada tu ya maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika Jacaranda, sehemu tu ambayo si mbali hapa, na pia vile vile magari mawili yaliweza kuharibiwa hapa baada ya kuchomwa. Na sijui kama mnaweza kusonga tu kidogo hivi tuweze kuona.
Kuna msichana pia alirepiwa.
Naam, hapa ndipo ni kwenye mzunguko huu wa B Center ambapo sijui itakuwa vigumu kuona hapo, manake wakazi hapa pia wameshikwa na mori na wanataka kushuhudia kile ambacho kilijiri. Na pia sio tu magari hayo mawili na sio tu wale wachache ambao tumezungumza nao, bali pia ukiangalia katika upande wangu wa kulia unaona kwamba kuna mkahawa mmoja hapo na pia vilabu. Ukiona vioo viliweza kuharibiwa kabisa. Wakazi hapo wanasema waliweza kupoteza mali ya thamani ambayo bado haijakadiriwa. Lulu na Hassan.
Naam, shukran sana Ben.